Hii hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tupo nyuma. Yaani tukitaka kukatana na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anapoenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anayotegemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yani wao wenyewe tu, acha shobo za nchi jirani. Watanzania wakisikia kuna Nigeria au Wakenya sio nani, kuna Nigeria wanaenda. Wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa na hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walifika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishandaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa wanaokuta wako kule wengi wameajiriwa wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa una show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nadra, na wakija ujue wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe. Wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwepo kule sio watu wa kufanya entertainment, wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili wewe unaonekana ndo mwanamuziki aje kutokea, hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe, ndio anaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa inarudi naona hii nyimbo kumbe kuna kitu.